Ndugu hao walio hapa, walio nje, shaka ukawaponye Bwana, kama dada yule alivyoelekeza uso wake kwako na imani yake kwako, maana amefika mwisho. Nawe ulisema njoni msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hufanyi kazi kwa mtu mwenye shaka. Kaondoe shaka ndani ya watu wako Bwana, ulioanza vyema maishani mwao, ukadhihirika maishani mwao, maana waliamini bila shaka, ukaonekana kwa maombi ya mwanzilishi wako na wahubiri wako. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Ponya shaka mioyoni mwa watu wako Bwana, na uwajalie hofu ya Mungu mioyoni mwako Bwana. Unaona vijana na wamama na wasichana na wazee, hofu ya Mungu imeondoka, wanafanya yasiyofaa, matapiko waliotapika wanarudia tena, kutenda dhambi na uovu machoni kwako, wakati wewe uliwakomboa Bwana, wawe marafiki zako, na unasema Bwana, rafiki wako wanaamurika kutenda amri zako. Maana Yesu ulisema ninyi mmekuwa rafiki zangu, kwa sababu ndio maana nilikuja chini ya jua ili muwe rafiki zangu, na mtakuwa rafiki zangu mkitenda nayo waamuru. Ukaponya ndugu yule, dada yule ambaye ameondokewa na kule kuwa rafiki wako, amerudi anatenda yasiyofaa. Umujalie hofu ya Mungu, akuogope wewe, si wanadamu, akuogope wewe Mungu ambaye una uwezo wa kufisha na kuhuisha, una uwezo wa kufukarisha na kutajirisha, una uwezo wa kuinua na kushusha. Akuogope wewe Bwana, kijana kwa msichana, baba kwa mama, uwajalie hofu ya Mungu Bwana popote walipo, ni kazini, ni wapi, shambani, ni mashuleni, ni makoleji, ujalie watu wako hofu ya Mungu, maana shetani amewafanya watumwa wakuamini wewe, na wajalie hofu. Sante Bwana kutimiza. Hebu ndugu mpendwa,
Beloved,
angalia kama uliona ishara, hukuiona ukiwa na wasiwasi kama hivyo ulivyo leo.
look very well. If you saw a sign, you are not worried like you are right now.
Umejaa hofu na wasiwasi moyoni mwako,
You are full of fear and anxiety.
unaogopa.
You fear.
Waja kweli kuombewa, lakini uonacho waona tumboni kuna uvimbe ule, tumboni niliambiwa kuna kuoza huku, sijui maini yakoje.
You come for prayers truly. But what you see most, you see a swelling in your stomach. In your stomach, you're told you are rotten. I don't know, the liver is this way and this way.
Waona shida yako ni ya tangu baba yule akasema tangu utoto.
You figure your problem so long. That father said from the childhood.
Yesu akamuuliza maneno haya mwanao yamempata tangu utoto.
Jesus asked from the childhood these issues.
Ukiweza unisaidie.
If you are able, help me.
Shaka, mwambie Bwana niondolee shaka.
Doubt. Tell the Lord, take away the fear from me.
Shaka ni dhambi.
Doubt is sin.
Nijalie imani, moyo uaminio, na uniumbie roho ikuogopayo wewe Mungu.
Enable me faith, a heart that believes, and create me a spirit that fears you, God.
Hofu ya Mungu iumbike ndani mwangu, ili nisikutende dhambi, ili nisiwe Mungu kwa hasara, nipate kurithi ufalme wako na nirithi dunia na ufalme wako nisiukose.
The fear of God to be created in me. Lest I commit to sin, lest I end in a lawsuit. I inherit your kingdom and inherit the world too. And your kingdom I should not miss.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi, mama mwanzilishi, wewe ni Mungu wa kuokoa Bwana, na njia za kutoa mwanadamu mautini na wewe Jehova. Asante Mungu wetu. Nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, uliodhihirika kwa dada Dipora. Wewe ni Kristo yule jana, leo na hata milele. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ulisema Bwana, pasipo imani haiwezekani kukupendeza wewe. Akujiaye awe na imani ya kwamba wewe uko na uwapa thawabu wale wakutafutao. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Jalia kila mmoja mkubwa kwa mdogo imani na hofu ya Mungu iwe ndani yako Bwana, iwe ndani yao, wakuogope wewe Mungu uliye juu, wakuogope wewe Mungu uliye juu, wakuogope wewe Mungu uliye juu. Hofu ya Mungu iumbike ndani ya kila mmoja, Waonyeke, wafundishike, wakubali roho ya kurudiwa. Maonyo ni kwa ajili ya wokovu wao. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ni asante. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ni asante. Umba hofu ya Mungu ndani ya ndugu yule na ndani ya dada yule na ndani ya kijana yule, akuogope wewe, si wanadamu. Mwanadamu hatamtenda kitu. Kila mmoja umjalie hofu ya Mungu, akuogope wewe Bwana, awapo koleji, awapo chuoni, awapo kazini, wakuogope wewe Mungu wa majeshi. Asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, wakuogope wewe Mungu wa mwanzilishi. Kila mmoja aumbike roho ya kuogopa wewe na imani, maana pasipo imani haiwezekani kukupendeza wewe. Asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru Baba wa mbinguni, asante Mungu wa mwanzilishi. Regesha hofu ya Mungu kwa kanisa lako Bwana. Vijana wakuogope wewe, wasichana wakuogope wewe, kina baba wakuogope wewe na wakuamini wewe Bwana Mungu uliye juu katika Kristo Bwana Yesu, kawarithishe mema na uzima. Asante Baba kutenda kutimiza. Nakushukuru Mungu wetu. Yusufu akawa na hofu ya Mungu na yuko Misri,
Joseph had the fear of God in Egypt.
akakimbia dhambi.
He fled away from sin.
Tamani roho kama hiyo, hakuna mwongofu mwenzake, baba yuko pale,
Desire such a spirit. There was no saved person, no one around him.
akakimbia dhambi.
He flew away from sin.
Hofu hiyo
That fear
ya Mungu iliyokuwa ndani ya Yusufu ikamuokoa.
of God that was in Joseph saved him.
Hata wewe wachelewesha mema yako na
You too, you're delaying your good things in vain.
lakini ukajaliwa moyoni kwa nafsi yako kumuogopa Mungu aliye juu, kwa kutenda haki
But should you be enabled in your heart, in your own soul, to fear him God above in heaven, doing righteousness
na kumwamini yeye, hakuna mtu atakosa chema duniani.
and believing in him, there's no one who will miss something.
Maana yeye hana upendeleo, hana upendeleo yeye.
He is no respect of persons. Hallelujah.
Haleluya kabisa.
Truly.
Ikiwa ameonekana Saudia,
If he has been seen in Saudi Arabia, that is it.
basi hata kwako ameonekana na ataonekana.
To you too, he has been seen.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote